Kuna aina ngapi za maneno? Nyosha mkono. Aina ngapi za maneno? Naam. Kuna aina 8 za maneno. Katusi usisahau aina 8 za maneno ndio kiunzi cha Kiswahili. Kwa hivyo kuna nomino, kuna nini? Kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, nini tena? Kiwakilishi tumesema, kihusishi, kihisishi, kiunganishi. Zote ndio hizo, si ndio? Na tunaanza na nomino. Nomino ni neno ambalo hueleza kuhusu mtu. Unaanza na mtu, kitu, unaenda mahali, unaenda hali na dhana fulani. Nomino hueleza mambo hayo. Kwa hivyo ni mtu, kama mtu anaitwa Mlachake. Ni kitu kama cheti ni nomino, au unaweza kusema ni mahali kama vile mahali kama wapi? Kenya. Pia inaweza kuwa ni hali ya udhana fulani wakati unasema ugomvi, si ndio? Ugomvi, wakati tulikuwa unasema aina za nomino. Kitenzi ni neno linaloonyesha jambo au tendo, neno ambalo huonyesha jambo au tendo. Kama vile anapanda, tunasoma, alilakiwa. Kiwakilishi nacho huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Tunasema kuwa kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo inaandikwa badala ya nomino. Muhimu ni kujua herufi hizi zake. Hii ni nomino, hiki ni kiwakilishi ndio tunazungumzia. Kwa sababu ndivyo herufi hizi ndizo utatumia kwanza katika kuchanganua kabla ya kuandika neno lenyewe. Kwa hivyo tumesema kiwakilishi husimama badala ya nomino katika sentensi. Na unaweza kupata kiwakilishi kama vile mimi, wale, katika neno amenena ile a. Pia kuna vivumishi. Vivumishi hufafanua nini? Nomino, na wakati mwingine pia hufafanua viwakilishi. Kwa hivyo muhimu sana kwenye mtihani sema vivumishi hufafanua nini? Nomino. Maneno hayo mawili yatakupa alama, hufafanua nomino. Kwa hivyo unaambiwa nyumba ile inapendeza. Nyumba pale imefafanuliwa kusema si nyumba, unaonyeshwa mahali ile, si ndio? Inafafanua ile ambayo unaonyesha. Au unasema watu wanne wamewasili. Watu ni nomino. Kwa hivyo unaweka kivumishi wanne, si watu wote, wanne nini pekee. Mazingira safi huvutia. Mazingira ni nomino. Si mazingira yote yanavutia, ni mazingira gani? Safi, unafafanua. Pia kuna kielezi. Tumesoma kielezi sasa hapa hivi tukisoma chagizo. Nikasema kielezi hufafanua nini? Kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Amekimbia upesi. Upesi inakuwa ni kielezi. Watatutembelea kesho. Watatutembelea ni kitenzi. Kwa hivyo kinafafanuliwa ni lini? Ni kesho. Kuna pia kiunganishi. Kiunganishi huleta dhana au mawazo pamoja. Huwezi kusema uunganisha, huleta pamoja. Huwezi eleza neno kwa kutumia nini? Neno lingine. Na wakati mwingi kiunganishi kinaweza kuwa neno au fungu la maneno. Kwa hivyo huunganisha mawazo au hata dhana pamoja. Mfano wa viunganishi ni kama vile na, licha ya, kwa minajili ya, au. Kisha wakati tunaeleza kihusishi, si ni husi nilikueleza kihusishi. Na tunakumbusha tu kihusishi. Nilikwambia hapa kuna husi, si ndio? Kwa maana ya uhusiano. Vihusishi huonyesha uhusiano, si ndio? Wa kitu na kingine. Tunasema kihusishi kama kando ya, si ni kando ya? Unasema mwalimu amesimama kando ya ubao. Unaonyesha ule uhusiano wa ubao na mwalimu. Uhusiano kutokana na husi. Kando ya, tangu, ndani ya, hivi vyote ni vihusishi. Uhusiano. Kisha kuna vihisishi.
Tunaona hisi hapa katikati, hizi ni hisia. Visishi huonyesha hisia, hisia kama vile za nini? Hisia za uchungu, za furaha, huzuni, vizuri, masikitiko, hasira, chuki. Unasema lo, sikujua yeye ni mwerevu vile. Ala, kumbe yeye ni muuaji. La haula, lo. Hizo zote ni aina za maneno.